254.1 za korosho zilibanguliwa kupitia viwanda 17 na kuwezesha kuzalishwa kwa fursa za ajira za moja kwa moja 4,066. Kwa kipindi cha mwaka 2017 16-17 mpaka 2019-20, jumla ya viwanda vikubwa 201, vya kati 460, vidogo 3,406 na vidogo sana 4,410 vilianzishwa. 11 ni upande wa madini. Serikali imepitia na kurekebisha sera, sheria na mikataba ya uwekezaji katika sekta ya madini, ambapo marekebisho hayo yamewezesha kuanzishwa kwa kampuni mpya ya Twiga Minerals Corporation inayomilikiwa kwa ubia kati ya serikali asilimia 16 na kampuni ya Barrick hisa asilimia 84, kuanzishwa kwa masoko 28 na vituo 25 vya ununuzi wa madini na kukamilika kwa ujenzi wa vituo vinne vya umahiri katika maeneo ya Bariadi, Musoma, Bukoba na Handeni, na kuendelea na ujenzi wa vituo vya Songea, Mpanda na Chunya na kukamilisha uandaaji wa mwongozo wa mpango wa utunzaji mazingira. Katika kipindi cha mwaka 2016-17 hadi Februari 2020, jumla ya shilingi trilioni 1.18 zilikusanywa kutokana na maduhuli kwenye sekta ya madini, sawa na wastani wa shilingi bilioni 294.41 kwa mwaka, ikilinganishwa na wastani wa shilingi bilioni 142.53 tu kwa mwaka katika kipindi cha 2010-11 hadi 2014-15. Ongezeko hili ni sawa na ukuaji wa asilimia 106.6. Mafanikio haya ni matokeo ya hatua madhubuti zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kuboresha sekta ya madini ili kuliwezesha taifa kunufaika na rasilimali zake. 12 ni ujenzi wa barabara na madaraja. Katika ujenzi wa barabara, shughuli zinazoendelea ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, zikiwemo barabara kuu, barabara za mikoa na wilaya, ambapo hadi Disemba 2019 mtandao wa barabara kuu umefikia kilomita 8671 na mtandao wa barabara za mikoa kilomita 1808. Barabara ya njia nne kutoka Kimara hadi Kibaha kilomita 19 umefikia asilimia 63 na ujenzi wa Ubungo Interchange ambao umefikia asilimia 65. Upande wa madaraja, serikali imeanza maandalizi ya ujenzi wa daraja la Kigongo mpaka Busisi kule Mwanza lenye urefu wa mita 3200 na upana wa mita 28.45, ambapo malipo ya awali ya shilingi bilioni 61.4 yamefanyika. Ujenzi wa daraja jipya la Salenda unaendelea na umefikia asilimia 25. Ujenzi wa madaraja yafuatayo ya Mfugale na Mlalakuwa Dar es Salaam, Magufuli katika mto Kilombero kule Morogoro, Momba, Sibiti, Mara, Ruhuhu, Msingi kule Singida, Lukuledi Lindi na Kavuu kule Katavi. Aidha, ujenzi unaendelea wa madaraja ya Mangara kule Manyara ambayo umefikia asilimia 94, New Wami pale Pwani asilimia 35, Kitengule kule Kagera asilimia 42. Jumla ya shilingi trilioni 3.6 zimetolewa katika kipindi cha Novemba 2015 hadi Januari 2020 kugharamia miradi ya barabara na madaraja, ikijumuisha shilingi bilioni 703.6 zilizotolewa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Januari 2020. Ujenzi wa meli na vivuko. Mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa ujenzi wa meli mpya ya MV Mbeya yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200 katika Ziwa Nyasa, kuendelea na ujenzi wa meli mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo katika Ziwa Victoria, ambapo utekelezaji umefikia asilimia 52, na ujenzi wa chelezo umefikia asilimia 80. Ukarabati wa meli ya MV Victoria umefikia asilimia 75 na MV Butiama asilimia 70. Awamu ya kwanza ya upanuzi wa maegesho ya Magogoni Kigamboni imekamilika. Jengo la abiria na ofisi ya kivuko cha Lindi Kitunda Imekamilika na kukabidhiwa. Vivuko vya MV Kigamboni, Kigongo mpaka Busisi na MV Utete pia vimekamilika na tunaendelea na ujenzi wa vivuko vipya vya Nyamisati kule Mafia ambao ujenzi umefika asilimia 28, Bugolora kule Ukara asilimia 40, Chato Nkome na Kayenze Bezi asilimia 98. Shughuli nyingine ni kununuliwa kwa kivuko kipya chenye uwezo wa kubeba tani 170 Magogoni Kigamboni, kuendelea na ukarabati wa vivuko vya MV Sengerema ifikia asilimia 70 na MV Misungwi asilimia 20. Jumla ya shilingi bilioni 81.5 zimetumika kugharamia ujenzi na ukarabati wa meli na vivuko ikijumuisha shilingi bilioni 38.8 zilizotolewa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Januari 2020. 14 ni viwanja vya ndege. Jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere kilikamilika na kuanza kutumika ambapo shilingi bilioni 722.1 zimetumika kugharamia mradi huu. Ujenzi na uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Mwanza umefikia asilimia 99.5. Uboreshaji wa kiwanja cha Nachingwea umekamilika. Ujenzi na ukarabati wa viwanja vya Geita asilimia 98 na Songea asilimia 34 unaendelea. Jumla ya shilingi bilioni 10.9 zilitolewa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Januari 2020 kugharamia miradi hiyo. 15 ni uendelezaji wa bandari. Ujenzi wa gati namba 1, 2 na 3 na gati la kupakia na kupakua magari yani roro katika bandari ya Dar es Salaam umekamilika ambapo meli yenye uwezo wa kubeba magari 6,000 imehudumiwa. Ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300 katika bandari ya Mtwara umefikia asilimia 60 na ukarabati wa gati namba 2 na kuongeza kina cha bandari ya Tanga unaendelea ambapo utekelezaji umefikia asilimia 60. Ukarabati wa reli. Serikali imeendelea na ukarabati wa reli ya kati ikijumuisha njia ya reli, madaraja na ujenzi wa makaravati kwa vipande vya Dar es Salaam mpaka Ngerengere kilomita 145 ambapo utekelezaji umefikia asilimia 89.14, Ngerengere mpaka Kilosa kilomita 138 asilimia 59.43, Kilosa mpaka Itigi kilomita 343 asilimia 82.57 na Itigi Isaka kilomita 344 asilimia 82.05. Ukarabati wa reli ya Tanga Arusha kilomita 439 umeendelea ambapo ukarabati wa kipande cha reli ya Tanga Moshi kilomita 353 umekamilika na kuanza kusafirisha abiria na mizigo, na ukarabati wa kipande cha Moshi Arusha kilomita 86 umeendelea kwa kubadili reli na mataruma, kurejesha madaraja na makaravati, kukarabati stesheni na kufungua mifereji ya maji ya mvua ambapo utekelezaji umefikia asilimia 90. Kwa upande 17 ni rada ya kuongoza ndege na hali ya hewa. Miundombinu ya rada na ufungaji wa mitambo umekamilika. Majaribio ya mitambo kwa rada za kuongoza ndege za kiraia yanaendelea katika viwanja vya ndege vya Julius Nyerere, Kia na Mwanza. Malipo ya ununuzi wa rada tatu za hali ya hewa zitakazofungwa Mtwara, Mbeya na Kigoma yamefanyika kwa asilimia 90. Jumla ya shilingi bilioni 17.8 zimetolewa kugharamia miradi hiyo kwa kipindi cha mwaka 2016-17 hadi Januari 2020. 18 ni miradi ya mahakama. Serikali imekamilisha ujenzi wa majengo ya Mahakama Kuu Kigoma na Mara, majengo ya mahakama ya hakimu mkazi Manyara, Simiyu na Geita, na majengo ya mahakama za wilaya za Longido, Chato, Bukombe, Bariadi, Njombe, Ruangwa, Kilwa, Chunya na Kondoa. Ujenzi wa nyumba 4 za majaji Kigoma 2 na Musoma 2 umekamilika na tunaendelea na ukarabati mkubwa wa Mahakama Kuu Sumbawanga. Jumla ya shilingi bilioni 28.6 zimetolewa kugharamia miradi hiyo ikijumuisha shilingi bilioni 3.5 zilizotolewa katika kipindi cha Julai 2019 Hadi Januari 2020. 19 ni udhibiti wa uhalifu na utoaji wa haki. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na wadau imeendesha kesi na kufanikiwa kupata amri ya mahakama kutaifisha jumla ya kilo 398.145 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 32.30 zilizokuwa zinatoroshwa. Madini mengine yaliyotaifishwa ni madini ya bati na madini ya vito aina ya almasi, tanzanite, amethyst, rhodolite, blue sapphire, grossularite, tsavorite, green garnet, spessartite, citrine, grossular, sapphire, spinel, ruby, tourmaline, aquamarine. Jumla ya thamani ya madini yote pamoja na faini zilizolipwa na washtakiwa ni shilingi bilioni 42.27. Aidha, shilingi bilioni 17.22 zimetaifishwa kutoka kwa wahalifu mbalimbali na kuwekwa kwenye akaunti ya Asset Forfeiture Recovery iliyoko Benki Kuu ya Tanzania. Vile vile jumla ya shilingi bilioni 13.52 zimelipwa kutoka kwa washtakiwa waliokiri makosa yao, yani plea bargain, ya ukwepaji wa kodi. Hivyo hadi Januari 2020 jumla ya shilingi bilioni 73.0 zililipwa kutokana na makosa mbalimbali. Pamoja na fedha hizo, serikali imepata amri ya kutaifisha nyumba 24, magari 65, viwanja 9, mashamba mawili, mbao 6894, jahazi moja, XRF machine 2 za kupima ubora wa madini. Kadhalika, katika kusimamia utawala wa sheria, washtakiwa walioko mahabusu 2812 wamefutiwa kesi na mkurugenzi wa mashtaka DPP katika zoezi la ukaguzi wa magereza na kusikiliza changamoto za wafungwa na mahabusu.